Wadau, content yetu ya dada Veronica bado haijaisha, kwa hiyo uwe aware kwamba itaendelea baadaye, tutaimalizia baadaye ili uweze kupata somo kamili na uweze kujaji vizuri. Najua watu huwa wanarukia kuanza kujaji huyu Joyce anaegemea upande mmoja, anawapendea sana mabosi, huwa wapi wa nafasi wa dada ya of course kuna wale ambao mnaona hivyo, lakini kuna wengine wanaona Joyce anawaongoza vizuri wa dada ya, na mimi nataka niwahakikishie wadada, sina sababu yoyote ya kukukandamiza au kuwakandamiza kwa sababu nyinyi ni wadada. Hapana, ninawaelekeza namna ambavyo mnatakiwa kubehave, namna ambavyo mnatakiwa tabia ambazo mnatakiwa kuwa nazo ili muweze kufanikiwa katika haya maisha. Na uzuri natumia maneno kutoka kwenye Biblia, natumia miongozo ya kibibilia ya ambayo Biblia inatuambia mfanyakazi na bosi wake, kila mmoja anatakiwa kutimiza wajibu wake kama ambavyo yani kama vile tunamtumikia Bwana, tunamtumikia Mungu, okay? Dada, unapofanya kazi yako uifanye kana kwamba unayemfanyia ile kazi sio bosi wako anayekulipa mshahara, bali Mungu aliye mbinguni. Maana yake nini? Kuna vitu vingi hautafanya. Utamfanyia ujeuri bosi wako, hutamnunia, hutamwekea ujeuri, hautamsengenya, hautamsema vibaya. Kuna wadada wanaongea maneno mabaya sana kwa mabosi wao, ya kuwaona wana roho mbaya, sijui wanafanyaje. Lakini ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo ukiangalia hata Mungu wetu aliyetuumba, unajiuliza hivi, kwa nini Mungu hakutushusha tu tukawa tayari tuna hela, ni matajiri? Maana ni Mungu wetu anatupenda, Mungu wa upendo, si ndio? Kwa nini hatukushuka duniani tuna hela? Akataka tuje tuhaso, tuje tufanye kazi, tuchakarike ili tuweze kupata hela. Huo ndio mfumo alioweka, na hatupaswi kuuliza kwa nini. Hatupaswi kumuuliza Mungu kwamba kwa nini hukutupa hela moja kwa moja, wewe si umetuumba? Nani alikwambia utuumbe? Wewe si umetuumba mwenyewe, umetuleta duniani. Kwa nini hukutuwekea hela kabisa ukatuleta hapa na mrija kutoka mbinguni unatushushia hela tu, hatuna haja ya kuhangaika kufanya kazi? You can't ask, huwezi kumuuliza Mungu huo ujinga, huo upumbavu wako. Wewe unatakiwa kufuata mfumo ambao umeukuta wa kuhakikisha kwamba maisha yanaanzia chini kwenda juu, na lazima uhaso. Na tuna mifano mingi ambayo tunaiona kwenye Biblia kama ya kina Yusufu ambao waliuzwa utumwani, wakaenda wakapitia changamoto za kutosha mpaka wakaenda gerezani. We ni nani? We ni nani unakaa hapa unasema bosi wana roho mbaya, mabosi wana nini? Hapana, bosi anakufundisha maisha. Hana roho mbaya yote, anakufundisha maisha ili ujue jinsi ya kuenenda, jinsi ya kuishi. Na mimi kazi yangu ni kuwaelekeza. Kazi yangu ni kuwafundisha, ni kuwaelekeza. Kwa hiyo naomba niendelee kuweka hiyo awareness. Content tunazofanya, yani zote lengo lake ni hili moja, tuweze kuwaonyesha njia, tuweze kumulika. Sisi tumetumwa kuhubiri habari njema, na mimi naamini habari njema au injili sio tu kubeba Biblia na kwenda barabarani au makanisani kuongea. Hapana, hata namna ya kufanya kazi vizuri, namna ya kuwatendea watu vizuri, namna ya kujikwamua katika maisha yako na kuishi maisha mazuri na watu wanaokuzunguka pia ni injili, pia ni habari njema. Mimi kwa ufahamu wangu naamini hivyo. Kwa unavyomtendea mwenzako kitu kizuri, basi yani ni baraka kwako. Ndio maana naambiaga wadada kwamba ukimtendea bosi wako kabla hujafanya chochote, jiulize, ingekuwa mimi ni bosi, ningetaka ni huyu mfanyakazi wangu, yani dada anavaa viatu vya bosi, kwamba nimemwajiri dada. Je, huyu dada ningependa afanyeje majukumu yangu? Sasa hivi kweli kuna mtu bosi ambaye, au wewe dada utakapokuja kuwa bosi, urudi ukute kazi zako hazijafanyika vizuri, ukimwambia dada anavimba, ananuna, anavimbisha midomo, wale wengine wanasema nikatupa kijiko huko, sijui nilikuwa nafanya nini, yani hivyo hautapenda. Sasa kama hutapenda, kwa nini unamfanyia bosi wako? Na mabosi sasa, viatu vya wadada, ungekuwa wewe ni mfanyakazi wa nyumbani, wewe ndio mfanyakazi hapo nyumbani kwako, wewe si ni bosi, lakini vaa viatu vya dada kwamba hivi mimi ningekuwa ndio dada hapa nyumbani, je, ningefurahia jinsi unavyomtreat dada, unavyoishi naye, unabwata, unamtukana? Mwelekeze mtu ndio anakosea, na wewe una watoto. Sisi mabosi tuna watoto wetu. Ajabu ni kwamba hatubwati kwa watoto wetu, na watoto wetu tunawatrain maisha pia. Kazi yako kama mzazi ni kuhakikisha unamtrain mtoto wako aweze kuja kujitegemea. Tuna maujinga mengi ambayo hatuwatrain watoto, watoto hawezi kujitegemea, mitoto imekuwa mikubwa, haiwezi hata kufua chupi zao, haiwezi kufanya chochote, na unajiita ni mzazi, kisa una hela, basi kila kitu anafanyiwa, anafanyiwa, anafanyiwa. Anyway, nikienda huko najua nitawaumiza wazazi wengi sana, Lakini kiukweli sifa ya mzazi bora ni kumsaidia mtoto aweze kujitegemea. Wewe sasa hivi umeweza kujitegemea kwa sababu wazazi wako walikufundisha vizuri, walikulea vizuri, ukaweza kujitegemea. Wewe watoto wako wanaweza kujitegemea. Wewe sasa hivi ukazima pop, watoto wako wataweza kujitegemea, wataweza kuishi na watu. Hayo ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza, na hayo ni malezi ambayo tunatakiwa kuwapa watoto wetu. But anyway, nilikuwa kwenye pointi ya wadada wetu wa kazi, jinsi tunavyoongea nao. Sasa tunawabwatia kiasi ambacho wewe pamoja na mtoto wako unayemtrain hubwati hivyo. Mtoto wako anafanya makosa mengi tu, lakini hutambwatia. Lakini dada ambaye ni mfanyakazi wako unambwata kupita kiasi mpaka unavuka, unaenda yani mpaka yani unaenda mbali, unamwataki utu wake, mtu anajiona kama ana thamani. No, tusifike huko. Ndio maana ya bosi, ukivaa viatu vya dada ukasema hivi, na mimi kama ningelikuwa ni mfanyakazi hapa nyumbani, ndio dada wa kazi, ningependa nisemeshweje, niongeleshweje? Yani kawaida, sio kwamba usimrekebishe, lakini sio kumrekebisha kiasi cha mtu yani kujiona kama hana value, hana thamani kwa mabosi. Huko ndiko neno la Mungu lilikotuelekeza. Kila mtu afanye wajibu wake na afanye kana kwamba anamfanyia Mungu. Ya mtumwa na bwana wake wote, kila mtu afanye kana kwamba anamfanyia Mungu. Kwa hiyo mfanyakazi utakapofanya kama unamfanyia Mungu hizo kazi na sio mwanadamu, na unajua Mungu anaona kila kitu, hautawaumiza watoto wa bosi, hutaiba, hutafanya yani hutafanya vile vitu vya uchafu uchafu, wengine wanachafua vyakula na nini, unamkomoa nani? Unajikomoa mwenyewe, kwa sababu Mungu anayekuona atakupa hukumu unayostahili, kwa sababu unavuna unachokipanda. Lakini na mabosi pia utakaa vizuri na dada yako pale ambapo umeamua kuchukua traditional wako, nenda naye, mwelekeze, mfundishe. Umebeba wajibu wa kumfundisha na kumwelekeza. Useme ni mfanyakazi. Mtu ambaye anaweza kusema na mfanyakazi ni mtu mwenye professional dada au smart dada. Professional dada ni dada anayejielewa, anajitambua, amekuja nyumbani kwako, yani kama umeingia hotelini nyumbani kwako, wewe ni kuulizwa tu madam au saa unahitaji nini, unaandaliwa yani katika professional level. Smart ni wale wadada uongeleshi mara mbili mbili, kidogo tu umemwelekeza kidogo, amejielewa, anajiongeza. But kama unadili na matraditional, kaa kwa kutulia, acha kubwata, acha kupiga mayowe, acha kupiga makelele, ongea naye taratibu, ongea naye kwa upole, mwelekeze kawaida, yani kama binadamu ambaye unajua kabisa huyu uwezo wake ni wa chini, kwa kuwa mimi nimeamua kulipa hizi hela. Maana wengine mnalipa sio kwamba hamna uwezo, mnaamua tu kwa sababu hamtaki wadada wa kazi kuwalipa hela nyingi. Kwa hiyo umeamua tu mimi dada wa kazi kwangu zaidi ya laki silipi. Maana kuna wengine huko mtaani wanachukua dada hadi wa 50,000 na sio kwamba hawana hela. Sasa ukishaamua kudili na hilo daraja, ni daraja ambalo inabidi uelekeze sana, na katika kuelekeza sana uwe mpole, usipige pige makelele, usimtukane mtoto wa mtu mpaka ukamvua utu wake na vitu vingine vingi sana. Na hiyo ndio inatuletea replacement nyingi sana. Replacement nyingi zimekuja kwa sababu ya watu wengi, yani replacement zinazoongoza ni za matraditional. Watu ambao wamechukua wadada wa 100,000, 150,000 hapo, au ndio wana kwenda huko wanafikiri sasa kwa kuwa dada unamlipa laki, laki na nusu, basi huyo dada atageuka awe professional. No, ni dada atakuwa ni wa level hiyo hiyo ya kawaida. Nenda naye taratibu, nenda naye polepole, ya? Hiyo ndio ujumbe ambao mabosi inabidi tu mkubali kusikia. Sasa mtafanyaje? Nyinyi kama hutaki hizo shida, tumia hela ikurahisishie maisha. Ajiri wadada wenye uwezo, nenda kwenye professional, nenda kwenye smart. Yaani hizo ndio level tunazo recommend. Wadada wanaojielewa ni smart dada na professional. Professional smart, professional smart. Yaani the highest ni professional. Mtu amesomea housekeeping, mapishi na usafi, housekeeping ndio usafi na malezi. Kaa hapo, unatafuta hela za nini? Kaa hapo tena, weka wadada kwenye vitengo vyao, wa mapishi kivyake, professional wa mapishi, professional wa malezi, professional wa housekeeping, wa usafi. Kaa hapo, hela unatafuta za nini? Yaani na huu ni ushauri wa million dollar, ni ushauri wa gharama kubwa sana, kwa sababu ukiusikiliza utakurahisishia maisha yako na utashangaa miaka yote ulikuwa unapata shida za nini. Kwa unajitakia shida kwa sababu ya unajua ujinga ni kutokujua kitu tu, ya. Na hii kwenye sekta ya kazi za nyumbani mimi ndio legendary, ya. Kwa hiyo lazima tu nisikilize. Ukitaka kunisikiliza ushauri huu utakufaidisha. Ukiuachia hapo utaendelea kuhangaika na hao ma traditional, utaagiza vijijini, utamaliza hao makampuni yanayotoa wadada, tatizo lako litaendelea kuongezeka. Kila siku dada anaingia asubuhi, jioni ameondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, I hope kuna message kubwa sana hapo mmeipata. Nisisitize tena, content ya dada Veronica inaendelea na inaendelea kwa lengo la kuelimisha. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana, wala sio kitu kingine. Okay?